Sana katika Swahili Kingdom, na video yetu ya leo ni ya Kiswahili peke yake. Tunaongea katika Kiswahili. Kama hujatazama video hii katika Kiingereza peke yake, video yetu ya leo ni kuhusu kuwa au to be katika wakati ujao. Kuwa katika wakati ujao. Kama haujatazama video hii katika Kiingereza, tafadhali nenda uiangalie. Sasa tutaanza katika kutengeneza sentensi kwa Kiswahili. Tulisema inafaa ujue pronouns katika Kiswahili. Kando na pronouns, inafaa ujue personal subject prefixes. Pronouns tuna gani? Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Personal subject prefixes tuna gani? Mimi ni, wewe u, yeye a, sisi tu, nyinyi m, wao wa. Hizo ndo personal subject prefixes ambazo tunazo, na inafaa ujue ili ukitaka kutengeneza sentensi ukuwe unajua unaongea kuhusu nani. Sawa sawa, kwa sababu katika sentensi ya Kiswahili inafaa ukuwe na personal subject prefix, tense marker, alafu kuwe na kitenzi chenyewe. Kitenzi chenyewe, sawa sawa. Sasa kwa mfano tukitaka kutumia hili neno kuwa au hichi kitenzi kuwa katika wakati ujao, tunajua tense marker au wakati ujao inasimamiwa kwa infix ta. Ta. Ukitumia infix ta katika Kiswahili watu watajua unaongea kuhusu wakati ujao. Wakati ujao, future tense. Kwa mfano ukitaka kusema nitakuwa, unaweza sema nitakuwa mwalimu, I will be, ama I will become a teacher. Kuwa inamaanisha to be or to become. Nitakuwa daktari, nitakuwa mwanafunzi, I will become a student. Sawa sawa. So umefanya ni ongeza ta ongeza kuwa, inakutengenezea sentensi. Sawa sawa, nitakuwa. Ama pia unaweza sema ukitaka kutengeneza sentensi ambayo tunaitwa continuous tense, unaweza kusema the future continuous tense, unaweza sema nitakuwa nikikula, I will be eating. Lakini hiyo ni ya wakati mwingine, tutatengeneza video kuhusu hiyo. Kwa sasa zoea kujua kutengeneza sentensi katika wakati ujao kuwa, ukitumia kitenzi kuwa. Natumai umejifunza kitu katika hii video. Kama umejifunza kitu, andika hapo chini katika komenti, ambia wanafunzi wenzenu au wanafunzi wenzako kuwa umejifunza kitu katika hii video. Alafu pia mimi utanipatia motisha au motivation ya kuendelea kufanya video zingine nyingi ili uweze kuimarika katika Kiswahili. Tufaulu sisi sote pamoja, si ndio? Asante sana, hakikisha umesubscribe, like, share na rafiki yako. Kwa heri.